Tunakushukuru na kutukuza. Asante kwa ajili ya wiki ya kwanza. Asante kwa ajili ya wiki ya pili na hii wiki ya tatu. Baba, tunakushukuru na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza hata siku ya pili na siku ya tatu Bwana, na siku ya nne na siku ya tano na siku ya sita na siku ya saba na siku ya nane na siku ya tisa na siku ya 10 na siku ya 11 na siku ya 12 na siku ya 13 na siku ya 14 na siku ya 15 na siku ya 16 na siku ya 17 na siku ya 18 na siku ya 19. Baba, tunakushukuru. Asante Baba yetu. Hakika wewe ni Baba yetu. Hakika wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kwa majira haya, tunajikabidhi kwako. Tunaomba useme nasi. Roho Mtakatifu, tunaomba ujidhihirishe kati yetu katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Tukae chini kwa tamu. Haleluya. Mwambie jirani yako hongera sana. Mwambie hongera tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia vile vitu ambavyo vinahitajika ili kukamilisha mfungo, mwambie jirani yako vitu vinavyohitajika ili kukamilisha mfungo. Pokea neema ya kuvizingatia, na naona kupitia hivyo maisha yako yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Ukiangalia Danieli 9 mstari wa 3 hadi wa 4. Danieli 9 mstari wa 3 hadi wa 4. Haleluya. Anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi. Ili kutaka kwa nini? Anasema na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Mstari ule wa 5 anasema, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili kutaka kwa maombi na kwa dua pamoja na kufunga, pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia. Huo tafsiri yake ni unyenyekevu. Mwambie jirani yako unyenyekevu. Kwa sio kufunga tu kama mtu mwingine anavyoweza kudhani. Ukifunga pasipo kuyafanya haya ni sawa na mtu anayeshinda na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ili mlo ukamilike, kuna vitu vinahitajika. Ndio maana mtu anakuambia lazima akanunue matunda, lazima akanunue mboga za majani, mboga sijui za nini, sijui vitu gani. Asema sasa hapa mlo umekamilika. Na huu mlo wa kufunga na kuomba ili uweze kukamilika, ili funga iweze kukamilika, kuna vitu vinahitajika na lazima uvichukulie hatua ili kufanya kwa ukamilifu, ili kufanya kwa matokeo mazuri. Kuanzia leo unapokea huo mwingizio katika jina la Yesu.
Na ndio maana Danieli hapa anazungumza, asema kufunga tu. Bwana Yesu asifiwe. Akufunga tu. Amen. Na ukiangalia ule mstari wa pili anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia nabii Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka maombi na dua pamoja na kufunga. Ukiangalia kuna vitu vinne vimekaa. Nilikuwa nasema vitu vitatu, lakini ndani yake unaona kuna kitu kingine cha nne. Kile kitu cha kwanza ni cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga, lazima uwe tayari kufunga. Na ndio maana ukiangalia Esther alitangaza mbio ya kufunga, akamwambia kila mmoja funga kwa ajili yangu, na kila mmoja akafanya. Nilisema jana Esther 4 mstari ule wa 16 na 17. Na sio Esther tu, wakati Yehoshafati ameona mabaya yametawala, maadui wamekuja zaidi yake, Mambo ya Nyakati wa Pili 20 akatangaza mbiu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na hata Ezra alipoona changamoto zimekuwepo, anataka asafiri, anataka njia iliyonyooka, akaambia wenzake tufunge na kumwomba huyu Mungu. Roho ya kufunga inaanza kufanya kazi kwako katika jina la Yesu, na inaendelea kufanya kazi kwako katika jina la Yesu. Kwa kitu cha pili ni lazima uwe muombaji. Huwezi kusema unafunga alafu uombi. Ndio maana hapa Danieli anasema akamwelekezea Bwana uso wake ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga. Hauwezi kusema umefunga pasipo kuomba. Lazima uombe. Mungu anataka asikie umefunga kwa ajili ipi, kwa ajili ya kusudi lipi. Na Biblia inasema sikio lake sio zito hata siweze kusikia. Ninaona kila ulichofunga kwa ajili ya hicho akujibu kwa haraka katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Na si kama kanisa tumefunga kwa ajili ya kutisha 2022. Na sio tu kwa ajili ya kutisha, ili yale aliyotuambia kwa ajili ya mwaka huu yaweze kuwa sehemu ya maisha yetu, ili tuweze kuona huo udhihirisho. Na ndio maana niliwaambia ile siku ya kwanza, Mungu hawezi kuambia chochote pasipo kanuni zake, na kanuni ya kwanza ni kufunga na kuomba. Lazima uwe mtu wa kufunga, na hiyo kanuni inayofuata lazima uwe mwombaji. Kuanzia leo pokea neema kuomba katika jina la Yesu. Sema amina aliye tayari kuomba. Sema amen aliye tayari kuomba. Na sehemu ile ya tatu ambayo niliacha hewani. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya tatu, giving. No fasting without giving. Hakuna funga isiyokuwa na utoaji. Hakuna. Ndio maana Mungu akamwambia Cornelius, akamwambia maombi yako na sadaka. Maombi na nini? Yes. Na hata ukiangalia ile Isaya 58. Nenda pale Isaya 58. No fasting without giving. Hakuna funga bila kutoa. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Ile Isaya 58 anazungumzia habari ya kufunga. Mstari wa 3 anasema, usema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini uangalii? Mwambie jirani yako, kuna watu huwa wanajitaabisha. Anafunga bila kuomba, anafunga bila kutoa sadaka. Ndio maana hata ukiangalia watoto wa mama mdogo, wakati wa kufunga ndio wakati wa kupata zile neema, wanawapa yatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Awali wamejificha, wanaweka nje kibarazani, ili kila anayepita ambaye yuko mlimani, ambaye ana uhitaji wa kula apite ale. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Asema, fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuelemea wote watendao kazi kwenu. Asema, tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Hata kuisikilizisha sauti yenu wapi? Tunaposema kuisikilizisha sauti, huko ni kuomba. Sauti yako lazima imkaribie Mungu. Lazima umwambie Mungu, ninafunga kwa ajili ya jambo hili, ninafunga kwa ajili ya 1 2 3, ninaomba ujidhihirisha kwa ajili ya jambo hili. Kuanzia sasa hivi, hiyo neema ya kufunga na kuomba na kumtolea inaingia ndani yako katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Mstari ule wa 7 anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utoaji. Asema usijifiche. Unajua kabisa kuna watu wamefunga lakini wana hela sana kipindi hiki, maana yake wana uhitaji. Amen. Haleluya. Hata kusema angalau hata sukari kilo 1 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unampelekea, nawaambia angalau sio kakaukiwa. Sema sio kakaukiwa. Mfungo sio kwa mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pokea neema ya utoaji katika jina la Yesu. Pokea neema ya utoaji katika jina la Yesu. Asema usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Mstari ule wa 8 anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaita naye ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 anasema, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali palipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia mstari wa 12, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, na utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia ya kukalia. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kiangalia, hamna funga bila utoaji. Halo? Hamna funga bila utoaji. Mimi najua kipindi kama hiki Mungu amesha kusaizi eti. Amen. Nguo zingine unafikiria kuzipunguza. Kwa nini ufikirie kuzipunguza? Tunapomaliza mfungo wa siku 40 unaanza na nguo nyingine. Sema amina basi. Hizo ambazo unaona zimezidizidi hizo. Angalia, kuna watu wana uhitaji. Na sio wanaenda kuleta iliyotoboka. Halo? Au wangu wanachosema? Mwingine angalia ile ambayo imeisha kola huu kama ya mchungaji. Unachukua kama hiyo.
Unatafuta mtu unamwambia Bwana, sasa hii nitaivaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu unaoipanda ni unaoivuna. Ukipanda kilichoharibika, maisha yako lazima upokee kilichoharibika. Angalia kilicho bora, tafuta watu wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka mtu mmoja aliangalia kwenye mfungo, alikuja tukaomba naye hapa, mwili wake ukawa amekuwa modo kama mimi, akaenda kutafuta zile zote zilizokuwa kubwa kubwa, zote alizokuwa nazo akatoa. Sasa hivi anavaa nguo smart, mwili wake uko vizuri. Amen. Ukiziacha maana yake unataka unenepe tena. Mungu amekusaizi makusudi, baki hapo hapo. Kuanzia sasa pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Sema amen, mfungaji. Haleluya. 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 Sio kuwagawia wenye njaa chakula, kuwawezesha wale walio na uhitaji. Ndio maana hata Esther alipotangaza mbio ya kufunga, Esther 5 alimwalika mfalme, akamwambia karibu mezani, njoo tule pamoja. Mfalme akaenda kula, akasema hiki chakula hiki kina maana gani? Kesho yake tena akamwambia nakualika tena. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hapana. Kuanzia sasa hivi roho ya utoaji inaanza kufanya kazi kwako katika jina la Yesu. Sio tu alifunga, sio tu aliomba, walikuwa watoaji. Wamemlisha mfalme mara mbili. Kuanzia leo roho ya utoaji inaanza kufanya kazi kwako katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kuwa mtoaji. Sema amen kama tuko pamoja. Angalia Mambo ya Walawi 23 mstari ule wa 27. Mambo ya Walawi 23 mstari ule wa 27. Kuanzia sasa hivi hiyo neema inakujilia katika jina la Yesu. Sema amen muombaji. Sema amen muombaji. 23 mstari wa 27. Biblia inasema, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu. Kusanyiko takatifu wapi? Nanyi mtazitesa nafsi zenu. Mtafanya nini? Maana yake huko ni kufunga. Mtatesa nini? Unapita pale barabarani unaona chakula unasema hapana, niko mlimani. Sema amina basi. Unapita unakuta miogo wanapitisha madirishani kwenye daladala wapi? Kaa na jirani na mtu yuko anakula chips anakunywa juice. Naangalia tu. Amen. Unatesa hiyo nafsi. Kuanzia sasa pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Anasema itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asema mtasogeza sadaka kwa Bwana, sio tu kutesa nafsi, lazima uwe mtoaji. Halo. Sasa pasa mnapofunga hivi hivi kweli naweza kumtolea Mungu? Mungu ani amekwambia utoe nini? Bwana Yesu asifiwe. Yeye hajakupa mipaka. Esikose anasema na wewe. Halo. Anasema na wewe. Hauwezi kufunga Mungu aseme na wewe. Kanuni moja ya kufunga moja wapo ni ya kuisikia sauti ya Mungu. Ya kuisikia sauti ya nani? Lazima Mungu aseme na wewe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa pokea neema ya kusoma katika jina la Yesu. Anasema na katika mwaka wa kwanza wa kumiliki, wa kufanya nini? Kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia. Neno la Bwana lilimjia Yeremia. Maana sio vitabu vya kawaida, ni vitabu ambavyo vinavyohusika na neno la nani? La Mungu. Alo, sasa kipindi kama hivi unakuta ndo mtu anasoma gazeti la udaku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasoma udaku. Alo, chana hiyo. Anza kusoma neno la Mungu, sema amina. Kuna vitabu vya kina Hagin, Increase Your Faith, kuongeza imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Toa hoja zako zenye nguvu, ndio vitabu vya kusoma. Toa hoja zako zenye nguvu. Kwa kumbe Mungu anahitaji hoja, hahitaji kelele. Kwa lazima ujiandae kwa hoja. Njoo na tuhojane, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Kwa unajua, kwa Mungu hataki tu kelele, Mungu anahitaji hoja zenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji uponyaji, kuna vitabu vya uponyaji. Zoe. Unasoma vitabu vya uponyaji vya Zoe. Alo, sio unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kama unahitaji mafanikio, kuna book of prosperity, vitabu kwa ajili ya kufanikiwa. Principle of success, kanuni za kufanikiwa. Unasikia mahubiri yanaweza kuchochea imani yako na sio kukatisha tamaa. Unasikia nyimbo ambazo zinakutia nguvu. Sio kila wimbo unasikia. Alo, na sio kila wimbo unaimba. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. So lazima uwe msomaji, uwe unasoma Biblia, unasikia neno, unasoma vitabu vya neno la Mungu ili kujenga misuli yako ya imani. Ndio maana Danieli aliposoma vile vitabu vilimtia nguvu, akafunga, akaomba dua. Roho ya kufunga inafanya kazi kwako katika jina la Yesu. Unaweza kukuta mtu amefunga, anaenda kusoma. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nasoma, kanuni za kufunga. Amen. Hizi zimejaa hofu tu. Usisahau lazima unywe uji asubuhi. Sasa mimi nikinywa uji asubuhi si nimeshafungua tayari. I have that book na vitabu hivi kwenye kompyuta yangu. Angalia. Sasa mbona Yesu ni kisacha hapa? Siku zote 40. Huyu Yesu mbona alikuwa hali anywi hadi alikuwa anaona njaa? Kwa kuna vitabu vya kusoma. Kwanza leo pokea neema kusoma vitabu katika jina la Yesu. Sema amen msomaji. Sema amen msomaji. Sema amen msomaji. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hebu angalia Nehemia. Angalia Nehemia. Haleluya. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Nehemia 9. Anasema hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Wakawa wamekusanyika, sio tu walikuwa nyumbani, hapana, walikuwa wanakusanyika. Sema kukusanyika. Waliokuwa wa wazao wa Israeli Wakajitenga na wageni wote. Wakajitenga nini? Na matukio ya ajabu ajabu najitenga nayo. Sema amen basi. Anasema wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Mstari wa 3 anasema nini? Basi wakasimama mahali pao wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku. Muda wa nini? Robo ya nini? Muulize jirani yako, yani hata karobo umeweza, yani hata karobo, hata kasaa kamoja umeweza kusoma kweli neno la Mungu? Hata karobo saa. Muulize jirani yako, hata karobo saa. You are so busy. Hata robo hamna. Angalia TV. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mizengo yetu. Haleluya. Wanakuchekesha tu akina Futui na watu wengine. Angalia mpira. Si akataa. Sasa basi kwa sababu wewe upendi mpira ndio maana unatusema. Mimi siwasemi, lakini angalau robo ya siku huo umesoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen msomaji. Sema amina msomaji. Anasema na robo nyingine wakaungama wakamwabudu Bwana Mungu wao. Ile nguvu ya kiroho au uwezo wa kuomba au uwezo wa kumng'ang'ania Mungu, lazima uwe msikiaji, msomaji wa neno la Mungu. Sio, mnanielewa ninachosema? Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Na hivi vitu vyote lazima ufanye kwa moyo. Hakuna monitor anakupitia, anakuja anakagua, hivi umesoma kweli wewe Biblia wewe? Yaani wewe mwenyewe hatiri kwa moyo unaisikia ndani ya moyo wako. Kuanzia sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Wakolosai 3 mstari wa 23. Wakolosai 3 mstari wa 23. Haleluya. Anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Kama kwa nani? Wala si kwa watu gani? Hey. Fanya kwa moyo, na sio kwa moyo tu, kwa imani. Waibrania 11:6. Yaani Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Yoshafati anawaambia muaminini Mungu, anasema waaminini manabii zake. Haya yote lazima ufanye kwa imani. Na naona ukienda kuona udhihirisho katika jina la Yesu. Sema amen muombaji. Pokea udhihirisho katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hata hiyo tu bado ni nzito. Simama kwa miguu yako na kusoma neno lako na kuwa mtoaji mbele ya kila sehemu ya maisha yako. Ninaomba hiyo neema. Ninaomba hiyo neema. Ninaomba hiyo neema. Endelea kuomba hiyo neema. Omba sasa. Lekosikalia shekata liba sokataya lemosa likasiga.